Wazima muda wako mtazamaji, jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Rais William Ruto hii leo ameandaa mkutano wa mawaziri na makatibu wa wizara zote katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huo ukiwa wa kwanza wa baraza jipya la mawaziri lililoapishwa Alhamisi wiki jana. Mkutano wa leo unajiri huku duru zikiarifu kuwa Rais Ruto anatarajiwa kufanya mabadiliko kwenye nafasi za makatibu wa wizara ili kuhusisha upinzani kukamilisha muundo wa serikali yake pana. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Ni mkutano ambao kwa mawaziri ni ukurasa mpya serikalini, ila kwa makatibu unaibua tumbo joto, Rais William Ruto akitarajiwa kutekeleza mabadiliko haswa baada ya mawaziri kuanza kazi rasmi.
Father, I want to commit these men and women.
Mkutano wa rais wa Jumatatu akiutumia kama jukwaa mwafaka la kuwapa changamoto mawaziri hao kuwajibikia majukumu yao ipasavyo.
Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty.
As you embark on the duty to serve the people of Kenya, you must know and appreciate the need for hard work and work ethics, that you have to put a lot of work because of where we are as a nation.
I am sure my colleagues are ready to work for the people of Kenya. We know the accountabilities to the people of Kenya. We have heard it from you, and you're the one who is carrying the torch of this accountability on our behalf. We will support you. I'm sure I'm speaking for my colleagues.
Kwa mujibu wa duru, takriban idara 15 za serikali zitaunganishwa na zingine kuvunjwa, hatua itakayopunguza idadi ya makatibu kutoka 51 ilivyo sasa hadi 36. Kwenye nafasi hizo zitakazosalia, inaarifiwa kuwa sawa na kwenye nafasi za mawaziri, Rais Ruto atawajumuisha wandani wa upinzani haswa chama cha ODM, ikitazamiwa kuwa kinara wa chama hicho Raila Odinga atakabidhiwa nafasi 11.
When I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opiyo Wandayi and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow.
Kwenye mabadiliko hayo, wandani wa Rais Ruto ndio watakaoathirika zaidi, ikiarifiwa kuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameshikilia msimamo eneo la Mlima Kenya kusalia na idadi yake. Jeff Kirui, KTN News.
Watu wa jamii ya